Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club tayari kimewasili jijini Dar es Salaam kutokea pale mjini Beira, Msumbiji, ambapo jana ilikuwa na mchezo wa kimataifa wa raundi ya awali wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League dhidi ya UD Songo ya pale nchini Msumbiji. Simba imerejea mapema leo asubuhi ikiwa ni baada ya kumaliza mchezo huo ambao ulitoka kwa sare ya goli 0-0, huku Simba ikionekana kuchukua advantage hiyo kwani haijaruhusu goli la ugenini. Akizungumza baada ya mchezo huo, kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amesema kuwa mchezo ulikuwa ni mgumu kwa upande wake kwa sababu lengo la kila mchezo ni kuscore goli, lakini sio mbaya kwa sababu hawaja concede goli la ugenini. Hivyo basi, kwa tathmini yake, uwanja wa Taifa utamsaidia kupata ushindi, kwani theme ya mashabiki wanaopatikana katika uwanja wa Taifa na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba itakuwa ni chachu kubwa ya klabu hiyo kufanya vizuri katika mchezo wa marudiano ambao utapigwa tarehe 25 mwezi huu wa 8. Simba sasa itaendelea kujifua ili kuwania tiketi ya kushiriki hatua inayofuata, kwani hii ni hatua ya awali kabisa. Hivyo inahitajika tiketi ya kukata ili kushiriki hatua ya kwanza ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, na baadaye ndipo timu inaweza kuqualify kuelekea katika hatua ya makundi ya michezo ya Champions League. Kwa kukitazama kikosi cha Simba kimecheza vizuri, japo kiufundi wanavyosema watu wa michezo kwamba bado zile pattern hazijaungana vizuri na wachezaji wapya wanahitaji kuzoeana zaidi, lakini sio mbaya kwa performance ya mchezo wa kwanza ikiwa away haijaweza kuconcede goli. Ikumbukwe kuwa katika michezo ya msimu uliopita tatizo kubwa zaidi la Simba ilikuwa ni kuconcede goli ama magoli mengi ugenini. Hivyo basi mlima unakuwa mkubwa wanapokuja kucheza games za nyumbani. Sasa tumeiangalia Simba, nafikiri kila mtu ameona mchezo dhidi ulivyochezwa na mashabiki na wachezaji wana matumaini makubwa zaidi kuelekea mchezo wa marudiano ambao utapigwa hapa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 25 Mei. Pia tuliwaangalia wapinzani wao UD Songo ambao wakiwa wamecheza home ground, kile ndo walichoweza kutuonesha. Tutegemee makubwa katika mchezo unaokuja. Kwingineko, mashabiki kindakindaki wa Yanga jana walijitahidi kabisa kuhudhuria katika mechi ambayo ilipigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 12 kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wageni wao Township Rollers. Mchezo huo ambao ulipangwa kuanza saa 12 jioni ulishuhudiwa baada ya kumalizika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya UD Songo ambao ulikwenda kwa sare ya bao 1-1. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini Dar es Salaam Young Africans ilipoteza nafasi kadhaa ikiwemo mkwaju wa penalty ambao ulikoswa na Patrick Sibomana ambaye lakini pia baadaye ndiye aliyekuja kuisawazishia Yanga dakika za majeruhi katika mkwaju mwingine wa penalty. Sasa mijadala imekuwa mikubwa sana kutokana na performance wise iliyoonyeshwa na mabingwa hawa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wao wa kwanza, kwani sare ya goli 1-1 inaonekana kutowabeba sana Yanga kuelekea mchezo wa ugenini ambao utapigwa wiki inayofuata huko nyumbani kwa Township Rollers. Kwa hiyo afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara alitweet ama alituma post kwenye mtandao wa kijamii akisema kuwa mashabiki wa Yanga wamemwangusha, kwani silaha kubwa zaidi inayopatikana katika mechi za nyumbani ni kuwa na mashabiki wanaohanikiza mechi. Ikumbukwe kuwa hiyo silaha ndio imekuwa ikitumikiwa ama ikitumiwa vizuri na wapinzani wao Simba Sports Club ambao tunazungumza sasa mashabiki katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Na ukiangalia mechi ya Simba kule UD Songo mjini Beira Msumbiji, mashabiki wao walionekana kupoa sana japo wako nyumbani. Kwa hiyo advantage ya mashabiki inaweza ikaja ikawamaliza UD Songo katika mechi dhidi ya Simba katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe mechi dhidi ya Power Dynamo ya pale inayotoka pale nchini Zambia kwenye siku ya Simba Day.
Hawa Dynamo walikuwa ni timu nzuri sana, lakini ile hanikiza ya mashabiki wa Simba ambao walikuwa wamejaa uwanja mzima ilikuwa inawanyima fursa wale Dynamo hata kucheza mpira. Hiyo ndo silaha nafikiri ambayo Haji Manara alikuwa anaizungumza kwenye mitandao ya kijamii hapo jana baada ya sare ya goli 1-1 kati ya Township Rollers na Dar es Salaam Young Africans. Lakini yote kwa yote tuiamini Dar es Salaam Young Africans na mwalimu wake Mwinyi Zahera, pengine anaweza kuja na game plan ambayo itatoa matumaini kwa wanayanga kuelekea mchezo wa marudiano. Kimsingi hii michuano imekuja mapema sana ambapo chemistry nyingi za timu nyingi hazijaunganika. Ukiangalia kwa mfano Yanga ina timu ambayo ina wachezaji wapya, kwa hiyo iliwahitaji mechi 4, 5, 6, 7 ili waweze kuzoeana zile patterns za uchezaji na kufahamiana vizuri, lakini bahati mbaya mechi zimeanza mapema sana, hivyo si sana kuwalaumu walimu ama benchi la ufundi ama wachezaji inapotokea matokeo ambayo si ya kufurahisha mashabiki kwenye mechi kama hizi za CAF Champions League hatua ya awali, au sio? Mimi naitwa Azar Ali, nipatie comment yako hapo chini, haina noma.